News Desk begins right now. Former Mungiki leader Maina Njenga was released by his abductors after spending 24 hours with them. Njenga says he was dumped in Limuru, Kiambu County at around 10:15 p.m. and offered fare home after being warned not to say anything about his ordeal. Njenga says he then took a motorbike to his banana home where he had been picked up by his abductors on Saturday evening. His lawyer Ndegwa Njiru confirmed the release and accused the police of being behind his abduction. The release came hours after Azimio la Umoja Coalition said that Njenga was taken by rogue police officers who did not identify themselves. The abductors, they say, were part of the special support unit that terrorized Kenyans during the anti-tax protests.
Wale walitushika tunawajua sana, na hii system tena ya watu wanakushika na ni askari wamejifunga kwa uso, alafu unapelekwa kwa nyumba ijulikane na si police station. Hii tena ni kitu haifai, kwa sababu kama ni kesi ifanyiwe faragani, ujue kama umeshikwa umepelekwa police station ya Central ama wapi, lakini si kupelekwa pahali popote hata haujui ni wapi. Hii haki inafaa kuangaliwa, na hii kama ni police station inafaa kujulikana umeshikwa umepelekwa wapi, na unafanyiwa unaulizwa nini. Wazazi wako wanafaa kuruhusiwa kukutembelea na kila na wakili. Sasa wakati unafunga hizo njia zote na unakataza mtu apige simu, hii ni torture in itself.
And the former Mungiki